Kwenye ndoto kwamba Sulemani, omba chochote, omba. Biblia inatuonyesha kwamba hakuomba maisha marefu, hakuomba mali, bali alimwomba Bwana, naomba unipe busara jinsi ya kuongoza watu hawa, jinsi ya kuingia na kutoka. Naomba nikueleze siku ya leo, kama unataka kumjua Mungu katika mwaka huu wa matengenezo, hebu badilisha maombi yako kwa sehemu kubwa. Omba busara, omba ufahamu, omba Mungu, naomba nikujue, nipe hekima na busara. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema vizuri, aombaye atapewa, atafutaye ataona. Naomba badilisha mtazamo kwa sehemu kubwa. Omba upewe busara, omba upewe ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Au unasemaje kwa habari ya Elisha? Wakati Elia anamaliza muda wake, wakawa wanasafiri, Elia anamwambia Elisha, rudi, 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 mimi nimeambiwa niende mbali zaidi. Anambia hapana, kama ishivyo Bwana sitakuacha. Wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea. Akamwambia sasa Elisha, omba utakao nitakupa. Akamwambia Bwana, mimi naomba upako mara mbili zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba vitu vya rohoni zaidi. Kama ingekuwa ni mtu mwingine angeomba magari ili wamjue, angeomba mali ili wamjue, angeomba maisha marefu ili aishi duniani kwa muda mwingi, muda wa mateso. Lakini Elisha akamwambia hapana, mimi nataka roho iliyo juu yako iwe mara mbili. Kwa lugha nyingine, alitanguliza kwanza mambo ya rohoni. Naomba nikueleze hivi, ukifanikiwa rohoni, ukifanikiwa rohoni, hata mambo ya mwilini nayo yatakaa sawa. Haleluya! Hakuna kitu kibaya kama kufanikiwa na vitu vya mwilini halafu rohoni uko mtupu. Utaishia tu kubaya, itakuwa kwako ni vigumu. Lakini naomba nikueleze hivi, ukijaa ufahamu wa rohoni, zikija mali hazikubabaishi, hazikutikisi. Ukiwa na ufahamu wa rohoni, kama huna kitu we unaona poa tu, maisha yanaendelea, una furaha, una amani na una matumaini. Lakini una mimali, huna ufahamu wa rohoni, hata yale matumaini yenyewe huna. Ukisikia habari ya kifo unanyong'onyea, utafikiri unakufa wewe siku hiyo, kumbe tumesikia mtu mwingine kafa. Kwa unanyong'onyea, unaanza kupiga mahesabu. Kona mimi kuna siku moja nitaiacha hii nyumba. Ndio uliambiwa kwani nyumba sitabaki hapa. Kona mimi kuna siku moja hii gari nitaiacha. Ndio. Alafu naenda kujiangalia kwenye kioo kabisa, kona mimi ndio hivyo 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 hivyo, utaondoka tu. Lakini kama umejaa ufahamu wa rohoni, wewe hubabaiki juu hayo, unaambia hamna shida, maana kule mbinguni nitaenda kuishi milele, nitaenda kukaa na Bwana, hamna shida, ikiwezekana Yesu wewe njoo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia nyaraka alizoziandika Paulo, maombi aliyokuwa anawaombea wa Efeso, aliyokuwa anawaombea wa Kolosai, utagundua kwa sehemu kubwa alikuwa anawaombea mambo ya kiroho zaidi. Wajae ufahamu, wamjue Mungu, wamjue Mungu, wafanye hivi na hivi. Mambo ya rohoni zaidi ndiyo aliyowaombea. Naomba nikueleze na wewe mchana wa siku ya leo, hebu badilisha mtazamo wako, omba hayo mengine, lakini zaidi funga na kuomba. Omba Mungu akupe ufahamu wa rohoni, akupe busara katika utumishi wako. Ufunguo wa sita. Funguo wa sita, tafuta ufahamu au Mambo ya kiroho kama unavyotafuta fedha au mali. Naomba nirudie. Funguo wa sita. Tafuta ufahamu au uelewa wa mambo ya kiroho kama unavyotafuta fedha au mali. Mstari ule wa 4 kwenye maandiko yetu ya msingi siku ya leo, Mithali 2 mstari wa 4, Biblia inasema ukiutafuta kama fedha nini? Ufahamu, na kuutafutia kama hazina iliyostirika. Sasa Biblia ya Kiingereza hapa hawajatumia money, wametumia silver. Kwamba kumbe ufahamu wa rohoni unatafutwa kama vile watu wanavyotafuta madini. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wa mambo ya kiroho hautafutwi kienyeji yenyeji, kumbe kuna gharama ambazo lazima uchukue kama vile mtu anavyotafuta nini? Madini. Hivi kwanza anayetafuta madini anajua anatafuta kitu cha thamani ambacho akikipata kinamtoa. Amen. Naomba nikueleze hivi, na wewe ukipata ufahamu wa rohoni, naomba nikueleze hivi, utakutoa sio tu maisha ya mwilini bali hata maisha ya rohoni. Nilianza kutafakari hivi, madini yanatafutwaje madini? Nikagundua katika maisha yangu sijawahi kuchimba madini, ila nimewahi kuchimba kokoto. Lakini baadaye ukajijijia ufahamu kwamba hata kokoto nazo ni madini, kwa sababu wale wanaochimba kokoto wapo chini ya wizara ya nini? Ya madini. Sawa, lazima upate kibali kwa sehemu ya madini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye nikajaribu kuuliza uliza kwamba hivi madini angalau dhahabu inachimbwaje? Nikaeleza kwamba wakati mwingine anayechimba dhahabu anaweza kachimba shimo kutoka kule kwenye paa mpaka hapo chini, bado hajapata dhahabu. Alafu baadaye anaenda pembeni pembeni huko kutafuta. Hebu fikiria, huyu mtu kwa jambo la haraka haraka ni kujitoa, na kinachosababisha jitoe ni kwa sababu anajua akishayapata madini husika tayari mambo yake yatafanya nini? Yatabadilika. Sasa Biblia inatueleza kwamba tutafute ufahamu kama anayetafuta nini? Madini. Ufahamu wa kiroho ni madini. Ufahamu wa kiroho ni mgodi wa dhahabu. Ufahamu wa kiroho ni mgodi wa tanzanite. Ufahamu wa kiroho ni zaidi ya mgodi wa almasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, hata waliohudhuria mahali hapa hujahudhuria bure, bali leo kama kweli umekaa vizuri, hutaondoka mtupu, utaondoka na madini leo, utaondoka na madini leo, utaondoka na madini leo, utaondoka na dhahabu leo, utaondoka na fedha leo, utaondoka na shaba leo, utaondoka na tanzanite ya rohoni. Haleluya! Tusiishie tu kutafuta fedha, tusiishie tu kutafuta mali, hebu tutafute ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ni madini. Bwana Yesu asifiwe. Si unaenda mahali fulani huna hata kitu cha kusema, watu wanakuangalia, umeokoka ndio, lakini unayeongea haoni kitu. Lakini kama unaenda mahali fulani unapangua mambo, unaeleza mambo ya roho, unasema huyu jamaa lakini ana madini huyu, ana madini huyu. Haleluya! Hebu badilika, uwe mgodi leo, uwe mgodi wa dhahabu leo, uwe mgodi wa almasi leo, uwe mgodi wa fedha leo, uwe mgodi wa shaba leo, uwe mgodi wa chuma leo, kwa jina la Yesu. Uwe mgodi wa tanzanite. Ukitembea watu waone madini, ukiimba watu waone madini, ukiongea watu waone madini. Haleluya!
Kuanzia leo marufuku usemi wa kusema sina kitu. Kwa nini? Kukosa fedha za kawaida mfukoni, hiyo haimaanishi kwamba huna kitu, lakini naomba upambane. Kosa fedha za kawaida, uwe na madini ya rohoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naomba niseme tu, ndugu zangu, katika mwaka huu wa matengenezo, moja ya tunayotakiwa kuyazingatia ni pamoja na kuelekeza nguvu zetu kwenye kutafuta ufahamu zaidi wa mambo ya rohoni. Usiridhike na kiwango cha ufahamu ulionao, bali endelea kutafuta madini mengine. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kwamba tayari na ufahamu unatosha, hapana. Hebu endelea kutafuta, endelea kuelekeza moyo wako kutafuta ufahamu, endelea kuomba upate ufahamu na busara zaidi, endelea kutafuta madini ya rohoni. Kama Mithali inavyosema, baada ya kuzitumia funguo hizo sita au mambo hayo sita, Biblia inatueleza kuwa sio tu tutamjua Mungu, bali pia tutajua jinsi ya kumcha Mungu. Mstari wa 5, Biblia inasema ndipo utakapofahamu. Baada ya hayo mambo sita, amen. Amekwenda mstari wa kwanza ameeleza, mstari wa pili ameeleza, mstari wa tatu ameeleza, mstari wa 4 ameeleza. Alafu mstari wa 5 anahitimisha kwa kusema ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kumbe tukitumia hizo funguo sita katika maisha yetu, si kwamba tu tutaishia kumjua Mungu, bali pia tutajua kumcha Mungu. Na kumcha Bwana ni kuchukia nini? Uovu. Kumbe wakati mwingine tunashindwa kuchukia uovu kwa sababu madini ya rohoni hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwako wewe ambaye bado hujaokoka, naomba nikueleze tu kwamba itakuwa ni vigumu kwako kuzitumia hizo funguo sita. Kwa nini? Kwa sababu kuna kizuizi. Na hicho kizuizi kingine si dhambi, ni dhambi. Kwa hiyo ili uweze kupata fursa ya kutumia funguo hizo sita, lazima we mwenyewe uchukue hatua ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lazima uamini habari za Kristo kwamba alikuja duniani kwa ajili ya sisi wenye dhambi na akafa msalabani kwa ajili yetu, na kila mwanadamu anapomwamini anapata ondoleo la dhambi na kupewa uzima wa milele. Hakuna njia nyingine inayoweza kukupatanisha wewe na Mungu, ni njia moja tu ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishaamini hivyo, utapata msamaha wa dhambi, utakuwa na furaha na amani ndani ya moyo wako, lakini pia utakuwa umefungua ukurasa mpya wa mahusiano yako wewe na Mungu. Hata ukizitumia hizi funguo sita itawezekana. Lakini nje ya hapo, katika Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata siweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa ukisema na mimi nitatumia hizo funguo, hatasikia. Kwa nini? Kwa sababu dhambi zako zimeuficha uso wa Mungu. Lakini kama mtakubali kutubu leo na kumpokea moyoni, utakuwa umefanya jambo la maana litakalobadilisha maisha yako, na kila utakachokifanya kitafanikiwa kama tulivyoona Hizi funguo sita. Kwa hiyo naomba niseme hivi, wewe unayejijua kwamba bado sijaokoka, na kwa kweli na mimi namhitaji Mungu ili na mimi nianze kutumia hizi funguo sita na hatimaye niweze kujua kumcha Mungu na kumjua Mungu. Kama upo na umeazimia hivyo leo, naomba nikukaribishe hapa mbele, kwa sababu Yesu Kristo yuko tayari akusamehe na kubadilisha maisha yako. Kanisa, naomba tusimame. Wewe ambaye hujaokoka unasema niko tayari kuokoka leo, tunakukaribisha hapa mbele tuweze kuomba kwa ajili yako na Mungu aweze kubadilisha maisha yako siku ya leo. Karibu. Naomba kanisa tusimame, na wakati huo naomba nikukaribishe wewe ambaye unasema kwa kweli leo namhitaji Yesu abadilishe maisha yangu. Nimechoka na maisha haya ya dhambi. Nahitaji na mimi leo jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kama upo,